Pita kwenye bahari, unakutana na bahari, unapita kwenye mazingira ya bahari, we mwenyewe ujielewe, unapita kwenye mazingira ya bahari, mara una hofu na mashaka, unapita katikati ya bahari, maji yanapita huko na huko, lakini unapita kwenye bahari kubwa sana ambayo ina upana kubwa namna fulani hivi. Kuna wakati mwingine unaweza usielewe maana yake ya hiyo ndoto ya kupita kwenye bahari kubwa namna hiyo na ya mfumo huo. Ukiona unapita kwenye bahari sio jambo la kudharau hata siku moja, kwa sababu bahari, unapoonyeshwa bahari, ni kwamba Mungu anakuambia kuna mazingira ya jaribu ambalo linakuja mbele ya maisha yako, ambalo ni ukubwa wa bahari hii au ni ukubwa wa mfumo wa bahari au mfano wa bahari hii. Manake hilo jaribu inakupasa ujipange kwa maombi, kwa kujiandaa kwamba Mungu nisaidie, kama ni la shetani lijaribu na likataa. Lakini kama ni mpango wako Mungu, nataka nipite katikati ya hii bahari. Bahari tunajua kuna mambo mengi mle ndani ya bahari. Kuna aina ya mateso, suluba, tabu na mahangaiko hivyo na hivyo, lakini ni jaribu ambalo Mungu anakuambia mbele yako kuna jaribu kubwa ambalo unatakiwa uombe Mungu. Maanake tafsiri, ukiona Mungu anakuonyesha ndoto, maanake Mungu anakupenda. Kwanza nataka hicho kitu ujue kwamba Mungu anakupenda, anataka uombe ili lile jambo lisitokee, na kama litakuja kutokea litokee kwa utukufu wa ushindi, wa ushindi. Yaani unaposhinda wewe, maana yake Mungu anapata utukufu. Usichukulie simple my friend, usichukulie simple kwamba nimeota ninapita kwenye bahari hivyo na hivyo na hivyo, afu kachukulia simple, itakukosti. Siku moja nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa mwenyewe Pastor Nyundo, nikiwa na mke wangu tukiwa kwenye uchumba, unajua uchumba wa kirokole, yani haturuhusiwi kukutana, yani toka mmechumbiana mpaka ile siku ya harusi na mpaka mnafunga harusi na mnakabidhiana, kila mtu amjui mwenzie. Sasa nikiwa ndani ya miaka 3 tupo kwenye uchumba, ilitokea siku moja mke wangu akaota ndoto kwamba anapita kwenye bahari, lakini mimi ananiona niko kule kwenye bahari, mbele kabisa kule kwenye bahari, napita juu ya maji. Sasa tulipita kwenye ile bahari kwa muda mrefu hadi tukachoka sana. Sasa tulichukulia jambo la simple simple, lakini mimi nilijua hili ni tatizo, hili ni jaribu ambalo tutalipitia kwa mazingira yoyote. Lakini tukaomba sana, lakini nataka nikwambie lilitokea lile jambo. Lilitokea, tulipita kwenye ile jaribu la uchumba wetu, tulipita kweli kweli, mimi na mke wangu Oliver. Tulipita kweli kweli, tulipita kabla sija leo tunaona na pete hiyo, maana yake ni ushindi, kwa maana baada ya kupitia huko na miaka 3 na tumepita kweli kweli. Ilikuwa ni si kitu rahisi, lakini ashukuriwe Mungu alituonyesha, tukaomba, leo tumeshinda. Sasa nakuombea na wewe usizalau ndoto yoyote inayokuja kwenye ndoto, kwenye Mungu anavyokuletea, maana yake Mungu ana kusudi jema na juu ya maisha yako. Sasa uonapo bahari ni jambo, ni jaribu zito linakuja mbele yako, lakini inakupasa ujiandae kwa maombi. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 7:7, ombeni, bisheni, tafuteni. Maana ukiomba Mungu atakusikia, bisheni hivyo na hivyo, na Mungu yuko kwa ajili yako, yuko kwa ajili yako. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.